VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ujambo na unaendeleaje ndugu mpenzi mtazamaji kutoka VibrationTV, na kusalimu popote ulipo duniani, na huku nikiwa na moja kati ya wanamuziki ambao wamekuja na nguvu mpya huku wakituletea nyimbo za kisasa zaidi. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kuseni, nyuma kamera nikiwa na Director Dosi. Tukwenda kupiga naye mastori, tukwenda kumjua kiundani zaidi. Lakini hii sio mara ya kwanza ya kuonekana kwenye screen za VibrationTV online. Leo nahisi itakuwa ni mara ya pili tumekutana na dada Gift. Yeah, Gift Queen. Inakuwaje dada?
Uko poa.
Uko poa?
Yeah.
Vipi, unaionaje hali ya siku ya leo?
Hali imekaa poa.
Hali imekaa poa kwa upande wako?
Yes.
Naona mkononi na daftari bana. Labda kuna nini ambacho kiko ambacho hatukijui kwenye daftari lako?
Kwenye hii kitabu bwana, kuna vitu mingi.
Kama vitu gani labda?
Unajua tena kazi yetu ni lazima kuandika andika, so ndio vitu viko.
Kwa hiyo tutegemee muziki mwingine kutoka kwako siku za hivi karibuni.
Ni lazima.
Lakini mimi nimejaribu kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii, bimdada Gift sijawahi kumuona kwenye mahusiano ya aina yoyote. Vipi, shida ni nini hasa? Labda pengine labda hana uzuri wa kuvutia, kitu kama hicho labda.
Uzuri?
Yeah.
Mwanadamu yoyote anayeishi ni mzuri.
Mzuri. Na anavutia.
Yeah. Sasa kitu cha kuwa kwenye mahusiano ni kitu ya kuamua, ni uamue uwe na mahusiano basi.
Ni kitu ni uamuzi. Kwa hiyo kifupi hapo kwenye mahusiano.
Sipo, maana bado sijaamua.
Hujaamua kwenye mahusiano. Hivi ni mwanaume gani ambao anafaa kuwa na wewe kwenye mahusiano?
Yeyote tu anayestahili.
Au future husband, yani inamaanisha mwanaume ambaye ana vigezo labda pengine yuko hivi yuko hivi ndio anaweza kuwa naye kwenye mahusiano.
Yeyote tu anayenistahili.
Kama ni yoyote, mbona mpaka muda huu bado uko single? Mimi nahisi kama vile kuna uchambuzi ambao waga unaufanya. Ndio maana ndio kitu kinasababisha mpaka muda huu bado uko single.
Hapana, mi huwanga sikuangi na uchambuzi wowote.
Kwa hiyo unaweza kumaanisha kwamba tokea uzaliwa hadi leo hakuna mwanaume ambaye ashawahi kuapproach?
Hiyo ni kitu ya kitambo, lakini sasa niko single.
Uko single. Kwa hiyo turudi mwezi mmoja uliopita, hakuna mwanaume yote ambaye ashakuapproach?
Mwezi huo walifika, lakini sikubahatika kuwa na wenyewe kwenye mahusiano, maana nilikuwa niko busy na mambo yangu.
Uko busy na mambo yako.
Yes.
Kwa hiyo mtu ambaye yuko busy na mambo yake hawezi kuwa kwenye mahusiano aina yoyote.
Inategemeana ni ubize wa aina gani.
Ni busy wa aina gani? Kwa hiyo busy wako wa muziki unasababisha usiwe kwenye mahusiano aina yoyote.
Yaani ilikuwa ni mambo mingi kwenye mziki, kwenye kazi yangu ya salon hivyo.
Kwenye muziki na kazi yako ya salon. Ngoja nirudi kwenye game ya muziki. Huko naona kama vile kuna vitu ambavyo vipo sawa, lakini mimi nitasababisha vionekane viko sawa kwa sababu mimi ni mtu wa usawa. Vipi? Naona kuna project uliachia ina takriban siku 3 kama sijakosea, ambayo ulifanya na Wiz Genge. Vipi, ilikuwaje hadi ukampata Wiz Genge pamoja na msanii mwingine yule, la sijafuatilia taarifa sana. Ulifanya collaboration na Wiz Genge pamoja na msanii mwingine.
Maana tuko watatu.
Yeah.
Ya yule ndio alinipea connection. Tuka tumeongea, mambo yakaenda fresh.
Ya, natamani kujua malipo ambayo ulimlipa Barboy pamoja na Wiz Genge kwa sababu ngoma ipo kwenye account channel yako. Ina maana ni wewe ndo uliomba collaboration.
Hapo mi sina kitu yote ya kuongelelea, maana mi naweza nikaongea ikaja ikaonekana ni uongo. Kitu ya kufanya wafate wenyewe waulize. Hiyo itakuwa nimesaidia.
Umesaidia.
Yeah.
Lakini vile vile bado mimi sijaridhika na majibu yako, ndio maana niko hapa. Natamani kujua vitu vingi kutoka kwako ili hata wanaotutazama waelewe kitu kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mwanamuziki ambaye unafanya muziki hapa kwetu Kempu, na ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanajituma kwenye muziki kwa sababu hamuishiwi mbinu. Ukiona hii hapa inafeli unachukua mbinu nyingine. Ndio maana leo majuzi tuliona collaboration ambayo imeshirikisha Wiz Gang pamoja na Barboy kama unavyodai. Ya, tutamani kujua kitu kutoka kwako. Ilikuwa vipi hadi ukampata Barboy? Na unasema Barboy ndio alikupa connection ya kukutana na Wiz Gang. Vipi wewe na Barboy mko vipi? Labda pengine ndio shemeji yetu ambao uko naye sisi hatujui.
Jamani, hapana. Nilifanya kutoka Nairobi, kuna kazi ambayo nilikuwa nahitajika kuifanya ambayo ilikuwa ni collaboration pia na mtu yuko majuu. Ya, nikawa natafuta mahali pa kurekodi. Alafu nikawa naongea na 4G, akaniambia hapana, kuna mahali unaweza ukaenda kurekodi, maana huku sai mambo ni magumu kupata mahali pa kurekodi. Ndio nikawa nimeenda kwenda kumkuta producer na mwenyewe ni anaimba.
Yeah. Ndio tukawa tumefanya ile kazi sasa.
Okay.
Kutoa idea, akaniambia hiyo idea yako kungekuwa na mtu mwingine wa ziada basi itaenda poa. Nikawa nimeuliza, akapendekeza Wizgenge, ndio tukawa tumemtafuta tukafanya kazi.
Labda ukujua kwa nini alipendekeza Wizgenge?
Pia niliona ni yeye ndio anastahili hapo, maana kwa mazingira ya hapa kwetu ni vigumu sana kumpata tu mtu wa kawaida kumweka nafasi kama ile aliyoicheza Wizgenge.
Tunatamani kujua ni kwa nini sasa mmemuona Wizgenge anastahili.
Yeye ndio anastahili pale, maana ni kama hivyo nilivyokuambia.
Lakini labda pengine labda hujanielewa. Ni kwa nini sasa awe yeye asiwe mtu mwingine? Ni moja mbili tatu, Wizgenge yuko hivi yuko hivi, ndio maana tumemchagua yeye. Hicho ndio kitu ambacho natamani kujua kutoka kwako.
Kwanza, cha kwanza ambacho naweza nikasema kwa Wizgenge, sawa, ni muelewa. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nilikiona kwake. Ni muelewa, nilifanya mi kutoa hiyo idea na Barboy akawa amenishauri hapana, kwa hapa rapa ambaye tunaweza tukamchukua na akavaa uhalisia wa baba ni Wizgenge, na ndio tukaenda tukaonana na yeye. Nilivyoongea na yeye alituelewa tu mapema sana, tukawa tumefanya kazi.
Asante sana kwa majibu yako, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kutoka kwako. Hivi ni kwa nini Wizgenge ulifanya naye, na kama ulivyonijibu nimeridhika kwa majibu yako. Vipi, tutegemee kitu gani kutoka kwako siku za hivi karibuni?
Si unaona niko na daftari nafanya kazi, kwa hiyo soon tu kazi ingine ni itakuwa iko hewani.
Lakini Niombe muda wako kidogo. Natamani watazamaji wajue kitu kutoka kwako, yaani wasikie kitu kutoka kwako kutokana na muziki ambao unaofanya. Wape surprise au wape kitu kadogo ambako unakaandaa humo kwamba waelewe kwamba hii ni holiday. Ya, ni kipindi cha sikukuu, kipindi cha masikukuu tunaishi na hii hapa, kipindi cha mwaka mpya, kipindi cha Krismasi tunaishi na hii hapa. Yeah.
Leo siko poa.
Uko poa.
Ya, sauti yangu hata mwenyewe si unasikia jinsi sauti yangu ilivyo.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo day nyingine tu nikiwa niko free kabisa, niko vizuri, mbona chapu.
Yeah, nirudi tena kwenye game. Hivi kwa unavyohisi, kwa spidi ambayo uko nayo na maandalizi ya muziki ambayo unayafanya, hivi unahisi ni msanii gani wa kike ambaye anaweza kuja kupindua muziki wako ambao unataka ufanye?
Kiukweli muziki ni vita. Sawa?
Ya, ni vita.
Muziki ni vita, na ukiona mtu ameanza kupambana ujue hivyo ni amejipanga. So si kirahisi sana mtu kutoka tu from nowhere ati akuja kunipindua, si rahisi.
Sio rahisi.
Yes. Kwa hiyo siwezi nikataja ati msanii fulani msichana ndio anaweza akaja kunipindua, hapana. Maana mimi najipanga, ikiwa na wenyewe wanajipanga ni kivyao, lakini mimi najipanga na niko vizuri sana.
Uko vizuri sana.
Yes.
Na umejipanga na umejua kwamba muziki ni vita. Lakini kama muziki ni vita, vile vile kwenye vita lazima kuwa ushindani, lazima jeshi la huku liwe linashindana na jeshi la huku. Kwa hiyo kama muziki ni vita, tayari ushaingia kwenye vita yenyewe. Na watu watamani kujua hivi ni msanii gani ambaye anafaa kulinganishwa na wewe au ambaye yuko chini yako, ambaye hawezi kutoboa mbele yako.
Mi siwezi nikalinganishwa na msanii yoyote.
Kwa nini?
Kwa sababu kila mtu ni ana vigezo vyake.
Ana vigezo vyake.
Yes. Maana unaweza ukawa ni unasikia nyimbo za msanii fulani, unaulizwa kwa nini uanga tu unasikiliza huyo msanii, anakwambia ati huyu kuna staili fulani ambayo ni anakuanga anaimba inakuanga inanikosha na yani sauti yake tu sawa. So siwezi nikasema ati naweza nikalinganishwa na msanii fulani, maana kila mtu anaimba kwenye idara yake.
Kila mtu anaimba kwenye idara yake.
Yeah.
Wewe kama mwanamuziki ambao unafanya muziki hapa kwetu, na nahisi unajua wanamuziki wote ambao wanafanya muziki hapa kwetu ambao kidogo wanajitahidi kimuhula huu hapa na msimu huu hapa, na vile vile tunatamani na wewe uwe mmoja kati ya wanamuziki ambao watatoka kwenye ile top 10 ya wanamuziki wa kike hapa kwetu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ushindani ni lazima, hata usipojilinganisha utalinganishwa, kwa sababu muziki ni vita, na kama ni vita tayari umeshaingia kwenye vita. Nimependa kauli yako uliyosema kwamba muziki ni vita, na mimi nimekubaliana nayo. Muziki ni vita kweli. Yeah. Pengine labda una neno lolote la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu pamoja na mafans kibao ambao wanakutazama muda huu, neno moja kwao.
Na kuanga tu na kauli moja ya kuambia, Nawapenda sana na wazidi kutusapoti, maana bila wao sisi si chochote ya. Kwa hiyo tu wazidi kutufuatilia, channel ni ile ile, waende tu kuburudika. Na sasa hivi kuna ngoma mpya inatamba kule, ni wenyewe tu kuenjoy.
Ngoma gani?
Ile inaitwa Navumilia.
Asante sana.
Yes.
Oh, nahisi mmesikia kauli moja ambayo alidai dada Gift Queen. Ya, la Gift Queen. Amedai kwamba kauli yake ni moja, anawapenda sana na ameonyesha kwamba anawapenda kweli. Kwa hiyo amedai kwamba kule jijini YouTube, kwenye ukurasa wake wa YouTube, Instagram, Facebook tayari kuna challenge kibao na tayari ameshaachia nyimbo yake ambayo inaitwa Vumilia. Ya, ngoma kali, ngoma kali kama alivyodai. Hakikisha upitie kwenye channel yake na uachie comment pale, ushare na kulike, ya, na kusubscribe channel yake ili uwe mmoja kati ya watu ambao watakuwa ni wa kwanza kupata taarifa zake. Ya, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa za Vibration TV, hakikisha umetembelea kwenye akaunti ya YouTube ya Vibration TV pamoja na ukurasa wake wa Instagram Vibration TV, Facebook Vibration TV, ili uwe mmoja kati ya watu ambao wanapata taarifa za Vibration kwa uharaka zaidi. Nyuma ya kamera nikiwa na Director Dozi, kwenye mic ni GKG Professional Wagas Hussein. Sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.